Tunaye mwenyeji wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, atajitambulisha jina, utatueleza kwa kifupi Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa sababu mko Dodoma, mmeleta kitu gani katika banda ambalo ni banda kubwa kuliko mabanda ya vyuo vyote humu ndani ya Nane Nane. Lakini cha pili utatuambia ugeni gani unatembelea leo banda la Chuo Kikuu Dodoma, na sisi tuingie katika hiyo ziara na mwisho tuje tuzungumze naye.
Asante sana. Naitwa Rose Joseph, ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane ambapo Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kufanya zoezi la udahili kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka wa masomo 24/25, pia tumekuja na bidhaa mbalimbali. Moja ya bidhaa hizo zinazohusiana moja kwa moja na maonyesho ya Nane Nane ambayo ni maonyesho ya kilimo ni swala zima la ufugaji wa samaki, ufugaji wa zao la nyuki, lakini vile ufugaji wa nyuki na mazao yatokanayo na ufugaji wa nyuki. Lakini vile vile tumekuja na teknolojia ambayo inasaidia wakulima kuweza kuwarahisishia swala zima la umwagiliaji mahali ambapo hakuna majenereta ama hakuna umeme au nishati ambayo inaweza ikaendesha mitambo ya umwagiliaji. Lakini kadhalika tumekuja na teknolojia ambayo inasaidia kubaini magonjwa ya mimea kama vile maharagwe. Lakini tunayo mimea kabisa kwamba kuna mazao ya chakula ambayo Chuo Kikuu cha Dodoma kinazalisha ambayo ni matango, kadhalika tuna nyanya, lakini vile vile tuna mazao mengine ambayo mnaweza mkayakuta kwenye banda letu ambayo tunahusika moja kwa moja kuyazalisha. Lakini hatuko nyuma, tuna ufugaji wa samaki, ufugaji wa sungura na zao la sungura ambalo ni mkojo. Ukifika hapo utaelezwa faida za matumizi ya mkojo wa sungura katika kilimo, lakini huduma nyingine ambazo zinahusiana na tiba lishe pamoja na kutibu ama kutoa huduma ya afya kwenye banda letu. Ni kwa uchache kati ya mengi ambayo tunayo, lakini nisiwe msemaji sana. Naomba nimkaribishe makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka ambaye ametembelea banda letu ili aweze kuongea na Watanzania na yeye aeleze furaha yake na yale ambayo ameyaona kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu sana.
Wapenzi watazamaji, na baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya Chuo Kikuu Dodoma na kuona mambo makubwa ambayo wameyaleta hapa kwenye Nane Nane, tumepata bahati ya kumpata makamu mkuu wa chuo Profesa Lugano Kusiluka. Profesa, nimeona Chuo Kikuu chako Dodoma kimeleta mambo makubwa hapa Nane Nane. Labda kwa vile na wewe umetembea umeona, una yepi ambao unaona haya ningependa kidogo kuyasisitizia kuhusu Chuo Kikuu cha Dodoma na haswa haya mambo makubwa ambayo imewaleta hapa kwenye Nane Nane?
Kwanza usishangae Chuo Kikuu cha Dodoma kuleta mambo makubwa kwa sababu chuo chenyewe ni kikubwa, na kwa sababu hiyo kinategemewa kije na mambo makubwa. Sasa haya ni maonyesho ya Nane Nane ambayo yamejikita zaidi kwenye teknolojia mbalimbali za kilimo, za ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo sasa sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo kikubwa, kina programu za aina mbalimbali na hata programu ambazo zimejikita kwenye kuzalisha mazao bora ya kilimo, ya ufugaji na ya uvuvi. Tunayo pale ndaki yetu inaitwa ndaki ya sayansi za asili na hisabati, ambayo wanafanya utafiti wa aina mbalimbali katika masuala haya yanayosema, na ndio sababu hapa leo tumeleta baadhi ya mazao ambayo yanatokana na teknolojia hiyo. Tunalima nyanya, tunalima matango na mboga mboga za aina mbalimbali kwa kutumia vitalu nyumba au greenhouse. Na ukubwa wa mazao tunayotoa kwenye vitalu nyumba, nafikiri ukienda pale sokoni mjini Dodoma pale Majengo, unaweza usione ukubwa wa aina ya matango ambayo tunazalisha kwenye vitalu nyumba. Tunafahamu kwamba ukanda huu wa Dodoma, Singida na maeneo ya Manyara ni maeneo ambayo yana ukame. Ni lazima tuingize utafiti na ubunifu ili kuzalisha teknolojia ambazo zitafanya mazao yaweze kustawi na kutoa mazao mengi katika huu ukanda. Kwa hiyo tumekuja hapa na teknolojia kwanza, kilimo cha mazao. Kuna nyanya, kuna matango, kuna mboga mboga, lakini kwenye uvuvi tumekuja hapa na teknolojia ambayo kwa kweli haijaanza kutumika sehemu zingine nchini Tanzania. Tumetengeneza mtambo wa kuweza kuchanganya chakula na kuweza kupima Chakula kiasi gani kitahitajika kwenye bwawa lenye kiasi gani cha samaki. Sasa hiyo ina faida nyingi. Watu wanachukua muda mrefu sana kulisha samaki, lakini wafugaji wa samaki wa kisasa ni watu ambao wana mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo mtambo huo ambao unaweza pia ukauagiza hata kutoka kwa mbali kwamba sasa chakula kimeisha, utakwambia kupitia teknolojia ya kidijitali, utakwambia kwamba chakula kimeisha, fanya hiki na hiki, tena kwa mbali utaagizia. Kwa hiyo sasa inapunguza kwanza idadi ya watu ambao unatakiwa uwe nao ukitaka kupata samaki wengi. Lakini tumetengeneza aina ya mabwawa ambayo yanaweza ukahama nayo na unaweza kujua kwamba nahitaji kuweka vifaranga vingapi vya samaki hapa na baada ya muda gani nitakuwa nimepata samaki wa kuwavua, aidha kwa kuwala au kuwauza. Hiyo ni teknolojia mojawapo. Lakini sisi tuna mizinga ya nyuki na tunazalisha nyuki. Lakini mazao ya asali kwa muda mrefu yamekuwa ni asali yenyewe, lakini na inta kwa sehemu kubwa. Sasa sisi watafiti wetu wamekwenda mbali, wamefanya utafiti wakaona asali inaweza ikatumika kwa kuboresha aina ya mvinyo ambao uko kwenye soko. Dodoma inajulikana ndio mahali ambapo zabibu zinalimwa na mvinyo unatengenezwa, na duniani inajulikana kwamba zabibu zinazotoka Dodoma ni kati ya zabibu ambazo zinatoa mvinyo bora zaidi ulimwenguni. Sasa na hamasa ya kulima zabibu imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Sasa hatutaki kuendelea kuuza vitu vile vile, tunatakiwa kulete maboresho kwenye sekta ya zabibu na mvinyo. Kwa hiyo wataalamu wetu wametengeneza aina ya mvinyo ambao pia kuna sehemu ya asali. Kwa hiyo faida yake ni kwamba sasa tumeongeza thamani ya zao la asali. Badala ya kufikiria kwamba asali ni kwa sababu ya kuweka ukula, kuweka kwenye chai na nini, asali sasa itaanza kupata soko zaidi kwa sababu inatumika pia kwenye kuboresha aina ya wine ambayo itakuwa inatoka hapa Dodoma. Baada ya muda tunamalizia utafiti, nafikiri baada ya muda itaingia sokoni, na tunatafuta wadau ambao tunafanya nao kazi ili sisi tuendelee kutoa teknolojia, lakini watu waendelee pia kufanya hizo teknolojia kama hizo. Wito wangu kwa watu ambao wamekuja kutuona hapa kwenye mabanda ya Nane Nane, lakini na Watanzania, kwamba katika kipindi hiki kwanza tumekuja kuonyesha kwamba uwezo wa chuo chenyewe kutoa teknolojia za aina mbalimbali. Hapa nimezungumza chache, watu wakija chuoni watakuja kuona teknolojia nyingi sana na katika maeneo mengi na teknolojia za kisasa. Kwa hiyo kwa kuwa kilimo bado ni uti wa mgongo wa nchi hii, ni muhimu tuendelee kuboresha teknolojia zinazotumika kwenye kilimo ili tuweze kupata mazao mazuri na tuweze kuuza kwenye masoko ya nje. Tuna bahati ya kuwa na nchi ambayo ina rutuba na eneo kubwa ambalo inaweza kuzalisha chakula na mazao mengine. Sasa ni lazima tuboreshe aina ya mazao yanayotoka kwenye kilimo kwa kutumia hizi teknolojia ili tuweze kupata soko zuri na tupate fedha, tulete dola katika nchi hii. Lakini kipindi hiki cha maonyesho ya Nane Nane tunaendelea na udahili wa wanafunzi kwa ajili ya mwaka wa masomo wa 24/25. Chuo Kikuu cha Dodoma kina programu nyingi, karibu programu zote ambazo zinaendeshwa katika vyuo vikuu nchini Tanzania UDOM zipo. Kwa hiyo tunawaasa na kuwakaribisha vijana ambao wamemaliza masomo kidato cha sita, wale wenye diploma, wale wenye digrii wanatakiwa waje wajiunge na masomo ya uzamili. Na kwa hiyo karibuni sana kupitia mfumo wetu ambao mtauona kwenye tovuti ya UDOM. Na kwa kweli tuna kikosi cha kusikiliza changamoto za wote wanaoomba kujiunga na chuo, na hiki ndio chuo ambacho kiko makao makuu. Kwa kweli kwa ukubwa wake hiki ni chuo cha taifa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mje kwenye chuo hiki cha taifa ambacho kila Mtanzania amechangia kwenye kujenga UDOM. Kwa hiyo kila Mtanzania Anatakiwa asome au alete mtoto wake asome.